Naitwa Maudizo, unatupata hapa sehemu moko tu. Nazungumzia ndani ya chimbo jipya kabisa la hii imekaaje ya CMB Bright TV. Mimi naitwa Maudizo, ukiniita Balozi jambo linakaa sawa. Baby Drama bwana, leo nimeona tupite pite kwenye kurasa za watu maarufu pale Instagrams ili tupate cha kuja kusema hapa kwenye hii imekaaje, tusionekane bwana, jamaa mbona kama hawana vitu vya kuzungumza.
Mm.
Sasa leo
Tumepoa, tusionekane kama tumepoa.
nakuibia siri kwamba tunakwenda kuzungumza kitu ambacho kama hakija kutokea basi huenda kimemtokea rafiki yako au jamaa yako au umeiona kwenye shughuli ya kwenu au ya ndugu yako yoyote ile, kupitia akaunti ya Instagram ya Roma. Kabla sijakwenda kukuambia kile alichoandika, hivi hawa ambao wanatualika kwenye shughuli zao alafu wanatuambia dress code white, dress code black, huwa wanadhumuni kwamba shughuli yao iende kupendeza, si ndio eh?
Yeah. Kabisa.
Hivi Baby Drama, ushai kualikwa sehemu alafu watu waliokualika wamekwambia pale dress code uje na black, alafu umeenda mpaka eneo la tukio ukakuta watu wamekula code tofauti na kile ambacho kimeandikwa kwa wageni ambao wanatakiwa kwenda pale?
Ah, hizo shughuli ziko nyingi sana. Yaani kama kibongobongo kiukweli ndio tabia zetu. Mnaambiwa labda white dress, lakini sisi utaenda na red, mwingine atakuja na yellow, mwingine atakuja na black. Hivyo ni kawaida yetu.
Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Roma Mkatoliki ambaye kwa sasa makazi yake yamehamishia kule nchini Marekani, yeye amevunja ukimya, amesema bwana, inakera na inaboa kwamba sometimes unakuta mtu amekula jezi ya klabu yoyote ile ya mpira wa miguu. Mfano labda mtu amekula uzi wake wa Yanga labda wa Simba, alafu yuko kwenye harusi, yani watu wako ukumbini, shughuli inaendelea, ukataji wa keki, alafu yeye amekula uzi wa Yanga pale au wa Simba au hata wa Singida United. Sasa amesema hii kitu inakera hii, nikaona hii tuilete kwenye hii imekaaje, tuipe nyama kidogo. Kwa upande wako wewe inaboa kama alivyozungumza Roma au unataka nikusomee kile ambacho amekiandika Roma kupitia akaunti yake ya Instagram?
Amekiandika.
Amesema kwamba kwanza akaunti yake iko juu kwamba anasema nipeni maua yangu. Hiyo ni hashtag ambayo ameiandika pale. Anasema sio kwa ubaya, lakini tunakosea sana tunapolichukulia vazi la jezi ya timu ya mpira ni outfit. Kuvaa sehemu yoyote ile hadi kwenye afra na sherehe mbalimbali sio sawa bana. Mtu unavaaje jezi ya mpira kwenye harusi alafu aka hashtag mavitu mbalimbali? Sasa kumbe Roma hakuishia tu kwamba kwenye harusi, anamaanisha kwamba sio official outfit ya kutokea. Sasa kibongobongo tunakutana bwana kwenye hafla za paka za waheshimiwa, mtu amekula uzi wake pale wa Singida United wa Coast, alafu ana habari anakula ile yanayoendelea pale.
Yeah.
We hii kwako imekaaje hii?
Ni kweli watu wengi wanavaa hata maklabu. Club nyingi sana ukienda lazima utakuta kuna mtu labda kavaa jezi ya Yanga, jezi ya Simba.
Au Man U tunavuka kidogo mipaka
Mani. Sijui yuko Manchester nini, unakuta watu wengi sana wanavaa hivyo vitu. Kwa hiyo ni tunatakiwa tubadilike kidogo kwa sababu kila sehemu ina kodi yake. Kila sehemu yani ina dress code yake, club ina dress code yake, kwenye harusi lazima, naona harusi nyingi lazima ziwe zina sare, vitu kama hivyo ya.
Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike. Kama ni sare, vaa sare, umeshindwa vaa hata suti basi, usivae jezi.
Hapa kwenye sale ndo wadada mnaunda vikundi vyenu mnaita vijora. Ili mnakula vijora, si ndio?
Ah, no, sio vijora tu, ni sare labda kwenye harusi nyingine za mtaani, lakini
Au vijora sio sale za mtaani tuseme. Kwa hiyo hapa tunazungumzia harusi mbili zenye nyota tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tunazungumzia harusi za nyota tano.
yeah. So,
Ni ngumu kwenda umekula jezi ya Yanga, si ndio?
ni kweli kabisa.
Hivi ikitokea umealikwa umekula zako msuli na t-shirt nyeupe, wametaka tu dress code pale, wanataka labda ule white, ukapiga msuli ukatia t-shirt yako nyeupe, nini kuna tatizo bwana?
Tatizo lipo kwa sababu kila nguo ni kama nilivyotoka kusema kwamba full msuli na tatizo lipo kwa sababu msuli unatakiwa kwenye sehemu nyingine.
Au tie full wewe, msuli mweupe na shirt nyeupe, kuna tatizo? Nataka kujua kuna tatizo.
Yaani kila dress code ina sehemu yake. Kwenye harusi, umeshasema kwenye harusi. Kwenye harusi lazima kuwe kuna dress code zao. Umeelewa? Yes. Kama ni kwenye msiba kuna dress code. Umeelewa? Kila sehemu, mtaani tuna dress code zetu.
Sasa imagine mimi kwenye harusi yangu nasema kwamba bwana, hapa tunakula msuli black alafu tunakula t-shirt nyekundu. Watu hawatakuja yani hapa. So watafuata kile ambacho mimi nimekizungumza
Yeah, watafata lakini utakuwa huendi na protocol za
za kitaifa au nini za fashion.
fashion tuseme, yani sheria ya mavazi. Unajua kila sehemu ina sheria yake.
Kwa hiyo kwenye hii imekaaje Roma, tunampa blue tick au anakula X hapa?
Blue tick.
Kwa hiyo kwa Roma hii kauli yake kwamba jezi sio outfit ya kutokea kila sehemu.
Ya kutokea kila sehemu, yes.
Tunampa blue tick hapa, no X hapa.
Kabisa. 100%.
Sasa moja ya comment nilipata nafasi ya kupitia comment mule, wakasema kwamba tunaendaga na jezi za club kwa sababu MC ana mtindo wa kusema wapi wanangu wa Yanga. Kwa hiyo wanakuwa wanatoka na jezi zao walipojificha kule. Si ndio?
Hapana, sio lazima uvae jezi kwamba akisema Yanga wewe unayo damuni.
Au unaweza kuweka kwenye mfuko. Ukafika pale akisema Yanga ukafungua ukaitia.
Hapana, Bodizo. Ah ah. Haipo sawa kiukweli.
Kwa hiyo hapa bado tuna blue tick nyingine kwa Roma Mkatoliki kwenye hii imekaaje.
Eh, kabisa.
Na hii mtaani ipo hii, unakutana mwendo kasi, so siku ya mechi, labda tuchukulie ni Christmas au sio, au ni siku nyingine tu za batabata la taifa na nini, afu watu wamekula jezi hawana habari yani.
Ndio. Yaani ni kawaida, yaani na hata hapa tunapoongea saizi huko mtaani watu wamevaa jezi.
Kwa hiyo according to Roma hapa anamaanisha kwamba jezi zivaliwe lakini ziwe na matukio yake yani, kama jezi za taifa vile.
Matukio.
Kwa hiyo bwana, kwenye hii imekaaje, hili nalo ni tatizo.
Ehe, kila
Lakini wewe pia mtazamaji wa CMB Bright TV ambaye umekuwa mwanafamilia mpya kabisa mchongo wa hii imekaaje huko pamoja na sisi, na alichokiandika Roma Mkatoliki kwamba jezi sio outfit official ya kutokea, lakini ushakula jezi ukaenda zako labda sehemu yoyote ile
za kutokea. Hapana, mimi sijawahi.
kabla hujaja kwenye fashion.
Sijawahi. Jezi nitavaa siku ya mpira kama kuna mechi nitavaa jezi ya timu ambayo ninaipenda.
Hivi ukipita pita ma Instagram wakiwa na promote zile jezi zao, hizi club zetu hapa Bongo, kuna wadada wanapigwa makeup, yaani jezi inakuwa imekaa amependeza. Kwani kuna ubaya ukipendeza kama vile ukaenda zako kuzurura tu huko mtaani na nini?
Unapiga makeup afu unavaa jezi?
Wale ambao wanafanya zile biashara sasa wanatangaza jezi zile
Kwa wanaofanya biashara wale wapo kimaslahi zaidi.
kimasirai.
Nikukuulize labda na wewe swali kwamba wewe ushawahi kuvaa jezi labda ukienda sehemu yoyote, labda club, kwenye harusi, umevaa jezi, umealikwa kwenye harusi ukavaa jezi na
Yaani ni na mpango wa kununua, na mimi nawaambia kabisa wanaotazama, mimi bwana nikinunua uzi wa timu yangu popote niko nao. Yaani haijalishi tuko wapi, mimi popote, japo huku kwa Roma huku blue tick, lakini sasa nakuwa naonyesha mahaba ya wanangu wale, sikwambii ni timu gani, lakini nikinunua uzi wa timu yangu ambayo naipenda, sio kupewa, kwa sababu ya kupewa nitakuwa sina uhuru, lakini nimenunua kwa hela yangu pale, sijui dukani kwa nani. Mimi hata ukweni naenda nayo na dingi, baba mkwe anachili hapo, mimi nakula ujezi wangu.
Sasa hiyo hairuhusiwi, unaweza kukuta baba mkwe ni timu pinzani. Utakuwa ushakosa jiko na
Kwa hiyo basi hapa mimi nibaki na Roma kwamba tuwe na ile kitu kwamba unajua Roma yuko Marekani na kule team club kubwa ziko kule, na maana dunia ya soka iko kwenye hayo huko Marekani huko, nazungumzia nchi ambazo tayari zimeendelea kimichezo.
ipo kule.
Kwa hiyo anaona kwamba mbona kule watu wa Manchester wanavaa tu timu yao ikicheza, baadaye wanarudisha kwenye masanduku yao.
Kwenye
Lakini kibongo bongo sasa hivi ukiingia Karume hivi labda timu ambayo utakuta jezi yake ukuti imevaliwa haina market hapa mjini, si ndio?
Haina yeah.
Kwa hiyo marafiki wako wale ambao wanakuja kukusalimia wakiwa na jezi unawaambiaje?
Mimi kila siku nashauri, yani kila sehemu inatakiwa uvae nguo ile eneo unaloenda.
Hivi sasa hivi umekula zako labda mtoto wa kike umekula dera mnaita eh? Alafu juu ukala uzi wa mnyama yani. Huna habari. Yaani umekula tu dera alafu umepiga uzi wako fresh. Hii inakuwa mbaya kidogo. Au unaonekana wakuja.
Haipendezi kabisa. Yani kwanza yani imagine umevaa ni t-shirt ya
We Baby Drama, wewe jezi gani inakupendeza? Singida United, Coast, Mtibwa, Kagera, Yanga, Simba ndio inakupendeza eh?
Simba.
Kwa hiyo na mimi nitarajia iko siku utatoka kidogo kwenye mstari wa Roma nikakukuta huko maeneo na jezi ya Simba.
Hapana, kwenye timu.
Ndio unaenda nayo. Ila unaweza kulala nayo tu kama leo nilale na jezi yangu ya Simba.
Kuna night dress.
Na night dress ya Simba. Kwa hiyo wazitengeneze.
Inabidi watengeneze kabisa.
Kwa hiyo mimi na wewe na wanaotazama tunaungana na Roma Mkatoliki kwamba jezi sio outfit ya kwenda kila sehemu.
Kuendea kila sehemu.
Kwenye hili imekaje Roma anakula blue tick.
Blue tick.
Ya, hakuna namna, hakuna utetezi.
Hamna.
Tukuachie wewe ambaye unaitazama CMB Bright TV, dondosha comment yako hapo. Hii na wewe inakukeraje hii? Umealika watu jamani, hapa tuje watu tumenyoa vipara kwenye shughuli yangu, mtu anakuja na rasta. Alafu makameramani walipokuwa na roho ngumu ndio inakuelekea kamera kule kule. Ni mtu mwenye rasta ndio anaonekana sana, si ndio?
Ndio anaonekana.
Huu utaratibu jamani, lakini kwa bongo bongo itakuwa kazi nzito kidogo kuwarekebisha wakae sawa.
Kuwarekebisha. Lakini kwa mtu ambaye anajua fashion vizuri au anajua protocol za nguo.
Kwani wewe hujawahi kusikia umeninunulia? Yaani unaambia wewe umeninunulia kwani, si ndio?
Ndiyo, ndio changamoto lakini vichwa vyetu.
Au timu yangu wewe unaniambiaje nisije nayo?
Alafu yani mtu anatoa mchango. Unajua sometimes pia na sisi vichwa vyetu, anatoa mchango wa harusi, analipa kadi, anashirikiana na wewe, afu unamwambia njoo na yani unampa tena majukumu ya kwenda kutafuta nguo unazozitaka wewe.
Kwa sababu ile ni sherehe, ni harusi.
Kwa hiyo akija kinachomuingiza pale ni kadi aliyochangia au zile dress code?
Ni kadi, sio dress code, lakini pia unatakiwa uwe smart. Ndio maana nikasema kila sehemu ina nguo zake.
Mimi siwatetei, lakini nataka kubalance kuona kidogo.
Kwa sababu ni miongoni mwao.
Kwa hiyo jamani, wewe kama umekula jezi yako bwana kwenye shughuli nyingine, unaweza kuchukua jezi yako. Unajua ma MC wana changamsha harusi, unasubiri pale wanangu wa Coast wako wapi? Unamwambia MC subiri kidogo, unaenda uani unachukua jezi yako, baadaye unavua, si ndio?
Unatoa jezi yako. Yeah, hiyo imekaa vizuri.
Lakini pia unaweza ukatungwa jina kwamba bwana Hamisi kila kwenye shughuli na kifuko yule atakuwa mbeba wali yule.
Ada.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa umepachikwa jina lingine. Si ndio? Si ndio?
Unaikuta umepachikwa jina jingine.
Kwa hiyo hebu matarajio yako ya harusi yako hiyo hapo. Tuandae nguo gani?
Mimi dress code nitakayopanga ndio hiyo ivaliwe.
Nyekundu.
Hapana.
Nyekundu utaki?
Nyeupe.
Nyeupe. Na wewe unaolewa utavaa zipi?
Wote tunavaa nyeupe.
Mpata picha sasa.
Nyeupe. Mimi naweza nikavaa pako. Yeah.
Papo, sisi tule nyeupe.
Ehe. Ukija na jezi uingii.
Navua na kwa na baki tu labda na suruali.
Ukija na jezi uingii, tunakustopisha.
Hii itakuwa imepita moja kwa moja. Roma amekula brutiki kwa mara nyingine tena ya hii imekaaje ya CMB Bright TV. Mimi sina cha kujazia hapo, kipo.
Vyameisha.
Kwa mtaani kwetu kule bwana, kama mnaitazama CMB Bright TV kwenye mabirthday yangu yanayokuja sasa hivi, mimi nitaweka basi pale dress code kwamba wanangu waje na yaani 10 waje na jezi za Yanga, 10, yaani na target timu zote pale, labda kidogo naweza nikapata ninachokihitaji.
Nadhani tumeelewa. 10. Unaweza kupata.
Unajua kutana na mama mmoja anahangaika Kariakoo kutafuta papo. Nataka dela la papo. Naambia mama la nini? Huku kuna harusi ya mjukuu yangu, tumeambiwa tuvae papo.
Papo.
Kahangaika huyu mama, nahisi mpaka harusi ikampita kule Mtwara. Sasa sijajua ilikuwaje. Kwa sometimes bwana Roma, chukua maua yako ndugu yangu Roma, chukua maua yako.
Apewe maua yake.
Mimi sina lingine la kuzungumza. Hii hapa ni CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo.
Ukiwa na baby drama.
Acha nimpokelee Roma hapa, naona ananipigia, labda kashaipata interview.
Hello, kwa jina naitwa Azimu, ni muuzaji wa vipodozi aina zote. Ninatoa ushauri kulingana na urembo wa ngozi yako, pia ninatoa ushauri kulingana na urembo wa nywele zako. Ninapatikana Mapinga Shule stendi na namba ya simu ni 0672 87 33 80. Karibuni sana, na kama una rafiki yako ambaye amepata matatizo ya ngozi, amepata vipodozi ambavyo si bora, umepata vipodozi ambavyo vina kemikali ambazo ni viambata sumu kama hydroquinone, mercury, zebaki, ninawakaribisha sana katika kuwapa ushauri ili tupate matokeo ambayo ni bora. Kama unatoka mbali, unatoka sehemu tofauti tofauti, na imani utapendeza sana kulingana na nature ya ngozi yako ambayo mimi nikiiona nitajua nitoe huduma gani, nitajua nitoe kipodozi gani kulingana na nature ya ngozi yako. Pia tunaangalia asili ya ngozi yako na pia tunakusikiliza wewe kama mteja unahitaji nini. Karibuni, duka letu liko Mapinga Shule.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.